Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alhamisi ya tarehe 16 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2018. Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital, nafasi yako pekee ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti bora kabisa la michezo la Mwanaspoti. Nitakupa dondoo ya kile ambacho kimeandikwa. Lengo ni wewe kwenda kununua magazeti haya na usome habari hizo kwa undani zaidi na zaidi. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kwenye habari yake kubwa ni kuhusiana na tamko la ubalozi wa Marekani jana kuhusu uchaguzi wa uliofanyika Agosti 12. Wametoa tamko jana, utafahamu kauli ya serikali baada ya tamko lile la ubalozi wa Marekani la jana. Utasoma kwenye Mwananchi ya leo. Habari ya pili ni kuhusu Waziri Suleiman Jafo baada ya juzi kukemea tabia ya madc kadhaa kutoa adhabu ya kuwaweka ndani watu kwa makosa ambao wangestahili kukaa nje. Jana ametoa neno lingine kwa watendaji wa halmashauri. Neno gani hilo kwenye habari ya Mwananchi leo? Habari ya tatu ni mabadiliko kidogo ya makamanda aliyofanywa na IGP Simon Sirro jana. Utafahamu ni nani amebadilishwa kutoka wapi kwenda wapi. Kwenye Mwananchi wameandika habari hiyo kwa undani kabisa. Lakini habari nyingine ni kuhusu Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa onyo kwa baadhi ya watu ambao wanawabambikizia watu kesi, lakini pia akitaka watu wanaopelekwa mahakamani kwa kesi wawe tayari ushahidi umekamilika ili iweze kuleta maana mahakamani. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, utasoma pia kwenye Mwananchi la asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusiana na takwimu mpya za TCRA ambazo zimeonyesha kuna kupungua kwa gharama za kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu kwa sasa kutoka shilingi 2.9 trilioni hadi 2.7 trilioni. Utasoma habari hiyo na takwimu nzima kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Lakini habari ya pili ni serikali kutoa imezungumza nini kuhusiana na tamko la serikali ya Marekani kuhusu uchaguzi uliofanyika Agosti 12. Jana wametoa tamko serikali ya Marekani, lakini Tanzania pia wamezungumza viongozi kadhaa kuhusiana na tamko hilo. Utasoma kwenye Thecitizen. Habari ya tatu ambayo tunayo ni kuhusu mifuko ya pensheni. Serikali jana imetoa maelekezo kwamba atakayechelewesha mafao kwa wastaafu zaidi ya miezi miwili, siku 60, atakuwa tayari anakatwa faini ya 5% kwenye kila mwezi, kwenye kila siku ambayo anaipitisha kumcheleweshea mtu mafao aliyestaafu. Kwa hiyo utasoma habari hiyo kwa undani zaidi, kauli ya waziri jana utaisoma kwenye Thecitizen la leo. Kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo linaandika habari za michezo na za kuaminika, leo tunazo habari nyingi, lakini kubwa ni kuhusiana na udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wameandika ishu ya mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, vigogo warahisishiwa kazi. Utaifahamu wamerahisishiwa kazi gani na nini ambacho kinafuata baada ya wadhamini wakuu kujiondoa kuidhamini ligi ya Tanzania msimu huu hapa. Habari ya pili kwenye Mwanaspoti ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Mabosi wa Yanga waing'ang'ania au wamng'ang'ania aliyekuwa mwenyekiti wao Yusuf Manji. Utafahamu wameng'ang'aniaje mwenyekiti huyo wa zamani wa Yanga na nini ambacho kinaendelea baina ya viongozi wa Yanga na kiongozi huyo wa zamani Yusuf Manji kwenye Mwanaspoti la leo na habari hiyo. Kwenye Mwanaspoti leo pia kuna mfululizo wa makala ambao umeanza leo maalum kwa ajili ya aliyekuwa mlinzi wa klabu ya Yanga Cannavaro, miaka 14 akiwa Yanga. Utapata mwendelezo wa habari hiyo na makala hiyo nzuri ambayo itakufundisha kuhusu maisha ya Nadir Haroub Cannavaro pale Yanga kwa miaka yote 14. Utaisoma kwenye Mwanaspoti la leo na yanayoendelea kutoka hapa hapa. Hayo ni machache kwenye Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi, tafadhali nunua magazeti haya mtaani kwako popote pale hapo. Lakini pia website za magazeti haya zipo na unaweza ukasoma ukapata taarifa hizi kwa undani. Lakini mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ni sehemu sahihi zaidi ya kusoma habari hizi. Lakini pia nikukumbushe kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube. Ni sehemu sahihi ambayo utapata taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie tu asubuhi njema.